Nikusaidiaje? Oh mimi leo nimeshindwa, nikusaidiaje? Oh mimi leo nimeshindwa, nikusaidiaje? Oh mimi leo nimeshindwa.
Hey, si pole sana. Hey, pole sana si.
Asante. Asante.
Aise, pole sana. Unaishi wapi sasa?
Hapo mbele hapo.
Pole sana dada yangu.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Rozi.
Rozi, unaishi mtaa gani hapa?
Naishi hapo mtaa wa pili.
Kwa nani?
Kwa mzee Magamba.
Mzee Magamba. Mimi naishi mjini lakini nipo huku nimekuja kumsalimia bibi yangu.
Aya.
Kwa hiyo nahisi tutaonana.
Aya kaka.
Haya. Umesema nani Rozi?
Aya Eh kaka.
Mimi naitwa Gelia.
Aya Geza.
Haya. Basi fika salama eti. Haya.
Mimi leo ninashindwa, nikusaidiaje? Oh mimi leo nimeshindwa, nikusaidiaje?
Odi.
Karibu.
Asante bibi.
Karibu.
Asante bibi. Shikamoo bibi.
Mama, jambo mjukuu.
Jambo.
Nzuri za masiku.
Salama za hapa?
Nzuri tu.
Kwema?
Za masiku.
Nzuri.
Na mimi nilikuwa na homa homa lakini sasa hivi afadhali.
Pole sana bibi yangu.
Tupokee, labda kuna zawadi humu.
Sisi kukosa si mjini. Anko, kama mjomba.
Naambia kama mjomba.
Kwema?
Za siku.
Nzuri.
Hatuonani mjomba.
Mimi nipo.
Ase tupo.
Asante, asante, asante.
Karibu sana. Karibu sana kiti.
Asante.
Karibu sana mjomba.
Asante. Bibi. Rudisha tu bibi.
Sasa
Leta nikuangalizie kuna zawadi yako humo unawashawisha kupeleka begi ndani.
wewe mjukuu umepotea masiku. Sasa si begi niingize ndani.
Hamna, sijali bibi yangu. Kuna vitu vyako humu.
Kuna zawadi za wengi mjomba, na sisi mjomba tuangalie mjomba. Siku nyingi mjomba.
Uhakika zawadi mjomba, usijali.
Lazima nione mjomba. Mimi hata vocha mjomba.
Usijali bibi.
Yaani unatakiwa mjukuu wangu nikuchenjie hata kuku.
Uhakika. Alafu nishaona kuna jogoo hapa anazunguka zunguka.
Huyu hapa, lakini huyu hapa kuku. Labda huyu hapa kuku huyo.
Huyu eti?
Lakini ana vifaranga, natakiwa tumwachishe eti.
Ah, huyu lazima waka shingo hata uhakika. Leo lazima lile nyama.
Alafu hizi ni za kizamani hizi.
Lazima ula nyama. Hizi za kizamani.
Jomo, inaitwa jomo.
Mwache kuta kula kula aongeze na nili. Mwache tu kuta kula kula baadaye huyu wa kwangu huyu.
Mjomba, jomo zinapatikana kwenu huko?
Zipo lakini zina gharama.
Ah, gharama kweli.
Gharama sana.
Kama kuku mweupe mnadani ana gharama.
Lakini na panya wanatusumbua.
Kweli. Mdogo wangu mambo vipi? Hujambo? Mahaba kwema?
Si usimame, anakusalimu mjomba wako, umesimama tu umekaa.
Mahaba mambo? Hujambo? Haya basi kaa sasa eti.
Kuna panya mjukuu wangu ananisumbua, nimeamua kufuga huyu hapa.
Paketi. Anakula fanya lakini.
Anakula vizuri mno.
Eti.
Lazima panya lazima.
Bibi niambie za hapa vipi?
Ah, za hapa nzuri.
Eti.
Nilikuwa na homa homa, lakini sasa hivi afadhali.
Vipi hali lakini? Pole sana.
Nimepona afadhali. Za huko?
Nzuri tu.
Ehe. Umeninyima nini sasa huko mjukuu wangu?
Kuna jua linachoma bibi huko mjini.
We, yani mjini alichomi.
Hatari. Sasa bibi, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie.
Lakini mjomba, labda tupishe kidogo mjomba.
Chaka kono ko.
Mjomba kako utakuita baadaye eti. Mimi bibi kitu kipindi natoka barabara kubwa naingia barabara ndogo hii, nikakutana na dada mmoja. Yule dada kiukweli nimetokea kumpenda sana. Nimetokea kumpenda lakini alivyodai anaishi mtaa huu si kwa mzee nani ameniambia kuna jina nimelisahau kidogo. Ile anaitwa Lozi.
Anaitwa Lozi.
Anaitwa Lozi. Kwa anatoka kwa na ndoo ya maji. Sasa kupishana ile akajikwaa kwa bahati mbaya akiwa anishangaa.
Akaanguka.
Akaanguka kama nimkimbilia kwenda kumsaidia. Akajitambulisha akasema anaitwa Lozi. Kwa mimi kiukweli nimetokea kumpenda.
Unataka kumpenda?
Nimempenda na kama ikiwezekana nimuoe tu niende naye mjini bibi.
Uende naye mjini.
Mjomba nikukatishe.
Ndio mjomba.
Ina maana mjomba hujapata mwenzio kuliko mjomba huko?
Ah, unajua mjomba kuna kitu kimoja. Wanawake kule ni wengi sana.
Sawa.
Lakini tabia zao sasa.
Sawa.
Lakini kwa yule dada nilivyomuona mazingira yale kwa hali ya haraka haraka nimevutiwa naye na sidhani kama atakuwa na tabia kama za wale wa mjini.
Ndio. Mjomba, uikumbuke mila yetu mjomba.
Naijua mjomba.
Mila yetu mjomba ndio inatuweka mpaka sasa hivi mjomba, tunakumbushana habari ya mila mjomba.
Naijua mjomba, sijali.
Ongea na bibi yako.
Kwa bibi, sijui wazazi wako unawajua, anaitwa Rose huyo binti, kuna binti fulani mfupi. Mweupe mweupe maji ya kunde hivi, anakalangana kama kaka wako hivi bibi yangu.
Nakafa tena ako ka binti nakafahamu. Waka kanapita pita hapa kanapenda kunisalimia, shikamo bibi, shikamo maraba, ujambo.
Bibi nimekumbuka kalisema kwa kanaishi kwa mzee Magamba.
Kwa mzee Magamba pale chini.
Ndio yule mzee muuza miwa, sijui muuza miwa.
Yule mzee mjomba ni muuza miwa, mtakuwa wa kula miwa tu mjomba.
Wewe. Kwa hiyo sasa hivi mwendo wa kuongeza sukari.
Yaani sukari mwilini kwa kwenda mbele.
Sukari tu, kama wewe mapungufu na sukari sasa kwa mzee Magambo.
Kwa bibi mimi nikwambie kitu kimoja. Hebu kwa sababu yule mzee si yupo na mamake si mzazi yupo.
Yupo.
Wewe utaenda pale utakuzungumza naye kama utawakuta, kama utamkuta, nahisi kama wazazi wako wote wapo, wewe jaribu kuzungumza naye.
Na
Maana alivyoniambia anaishi kwa mzee Magamba afu jirani afu na mwanamke mwenyewe nimetokea kumpenda, kwa mimi nataka nioe kabisa bibi.
Yaani hamna shida. Sasa kuongea sasa mjukuu wangu.
Ndio.
Unajua, yani kuongea kama sijui niongee na nani, sijui niongee na mwanamke mwenzangu.
Wewe kaongea na mwanamke mwenyewe mamake.
Yule mama yake.
Alafu baadaye atafikisha ujumbe kwa mume wake. Unaona? Ili kama inawezekana mimi nitoe tu posa. Ni bibi mke wangu mimi niondoke naye.
Ubebe mke wako.
Maana sijaja sikai sitakaa sana, nitakaa siku mbili baadaye nitafanyaje? Nitaondoka.
Lakini hela unayo?
Ah, bibi usijali kuhusu hela.
Wewe hela unayo?
Mambo madogo madogo.
Sema ukweli,
Hela ipo.
Lakini mjomba ungechukua hata namba za simu, amekupa namba za simu.
usije ukatupa shida.
Ah, sijachukua sasa kwa mazingira yale anaweza kana simu kweli mjomba.
Labda siwezi nikajua.
Sidhani hawezi kuwa sidhani.
Ndio.
Kwa hiyo we bibi, mimi nina njaa. Mimi naomba tu nipikie kuhusu kuna zawadi zako, wewe pika kwanza tule, alafu baadaye utaona zawadi zako nzuri. Pika tule, alafu baadaye baada ya kumaliza kula wewe utaenda kamwone mwanamke mwenzako.
Taenda kwa huyo binti huyo.
Kuongea naye.
Kwa mzee Magamba.
Kwa mzee Magamba yeye.
Haya, ngoja niingie jikoni sasa.
Haina shida, wewe ingia sasa bibi na hili begi.
Haya, ngoja niingie na naona kuna zawadi za kutosha huko.
Maafu lizito angalia. Kuna vitu hapa lazima kuna kakitenge kako utapata tu, sijali.
Wewe sema kweli.
Uhakika bibi, bibi.
Wewe.
Wewe bibi ingiza begi. Jiko limetulia sana hebu
Ngoja ni yani jiko limetulia, lakini ujue mjukuu wangu na sukari haimo. Unajua watu wa mjini wanapendaga vichaichai.
Utanunua. Utanunua. Anko.
Anko.
Kwanza ni kuna kaduka hapo nikimbiza duka nichukue vocha.
Hakuna shida kwa hapo tu mjomba.
Ah, mimi nachukua vocha mara moja.
Mjomba wako labda mwingine angekusindikiza lakini ingia tu hapo hapo pembezoni tu hapo.
Ah, ni karibu asijali.
Kuna vibanda hapo mjomba.
Ah. Haya haya. Haya.
Mimi leo ninashindwa nikusaidiaje? Oh, mimi leo nimeshindwa nikusa
Jamani, hodi hapa. Wajomba, habari za asubuhi. Marahaba, ameamka salama? Na mzee namtafuta huyu mzee Magambo, yupo? Atakuwa ameelekea wapi?
Kaenda shamba.
Ah, kule kwenye miwa yake. Basi nami ngoje nirejeeko, nilikuwa na mazungumzo naye kidogo. Ngoja nifike kule shambani nimuone. Haya jamani. Mchana mwema. Asante.
Mimi leo ninashindwa nikusaidiaje? Oh, mimi leo nimeshindwa niku
Dada, kwa mzee Magambo uliko niagiza, nimefika nikakuta hayupo, nikaelekezwa ameenda kwenye bustani yake.
Kule kwenye mamiwa.
Kwenye miwa kule. Lakini na kwenyewe sikumbahatisha, nimerudi nyumbani pale, nikaenda kumwachia taarifa kwamba basi akipatikana tunamhitaji pale nyumbani. Kwa hiyo sasa ulikonituma dada, ndo hizo taarifa ninazokupa. Tena na mzee mwenyewe naona huyo huko anakuja, huyo. Umemwona?
Huyo anakuja.
Naona maelekezo hayo.
Si unamwona?
Ndio.
Na akili zake ziko nzuri au vipi?
Ameshakuwa mjini, lakini mila yetu hataisahau. Lakini lazima tuizingatie mila yetu.
Tusije tukanani, tukawa tunalaumiwa.
Tunaona sisi aibu, wenyewe si wanaenda mjini kule. Haya, ngoja tuje tumuone, tumsikilize naye mzee huyu hapa anakuja.
Haya, hamna shida. Tumsikilize na yeye huyu mzee Magamba.
Haya.
Lakini Mswahili.
Haya, hata hamna, yule ni Msukuma yule. Yule ni Msukuma. Kwanza tulinyombishe Kisukuma tu.
Tunyompishe Kisukuma tu.
Mwana wise apandike mwana, unyeshi naho mpaka ishi pya wose. Kwani wewe ikale iyene tu.
Ikesha bung'wene tu.
Biyashi.
Wakulaka.
Nuwe yushika kwa tutu lazima waende wakakae. Wamependana. Haya, ngoja tumsikilize mzee.
Haya, ngoja tumsikilize mzee naye.
Mzee Magambo, karibu mzee.
Asante mzee.
Karibu sana.
Asante.
Shikamoo mzee wangu.
Marahaba, hujambo?
Sijambo mzee wangu.
Baza hapa.
Salama mzee wangu.
Za hapa nyumbani.
Salama kabisa, za kazi.
Tumeviacha.
Tuliona mala.
Sawa sawa gete.
Yo, baba. Kawiza baba.
Kawiza mai.
Ule mhola baba.
Mhola mai.
Ule mhola baba.
Muli chiza lulu mai?
Jako bustani.
Yo, mhola no. Benga muli chiza?
Mhola, tila ho baba isumbelele. Ale lenele likuheno, jo kigesi ja baba lela hwile.
Akahangu.
Lenelo.
Sawa sawa mai.
Lyenelo baba.
Sawa sawa gete mai.
Na ise twigeshe lulu hana, tuli hoi baba.
Baba mzee Magamba.
Mayi.
Baba uli mhola sana?
Mhola no mayi.
Ehe.
Nali chiza no mayi.
Ja tushiko lulu twabita tushiko tubili tudatu giko.
Mhola duhu mayi.
Angu.
Ja shiku ningi mayi.
Baba jawiza.
Muli chiza lulu?
Mhola no baba.
Angu.
Unene lulu nakanagija lulu siza one.
Sawa.
Aliho ng'wizukulu one. Obonekile hanaho.
Opandikile kiye?
Ehe, kakwitaga kayubita hanaho kanigisha, "Bibi shikamoo," nibuja, utunigina twene tunigisha, "Bibi shikamoo," twahe. Katika lulu hakubita giko gashi lulu ng'wizukulu wane wali wizile okabona. Okatogilwe.